Amka na magazeti na Mkatavi TV.
Ni wakati mwingine hapa mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, tunakutana tena katika nafasi yetu nzuri kabisa hii hapa ambapo huwa nakuletea vichwa vya habari vya magazeti ambayo yamejiri hapa nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, kumbuka leo ni siku ya Ijumaa ya tarehe 16 mwezi wa 3 mwaka 2018. Mpenzi mtazamaji, nikukaribishe sasa kwa moja kwa moja katika vichwa vyetu vya habari vya magazeti yetu. Mpenzi mtazamaji, nikianza na gazeti hili hapa la Mwananchi. Mwananchi wanakuambia mwili wa tajiri wa mabasi wakutwa kwenye kiroba kutoweka, afu nakwambia gari kuchomwa moto na mwili wapatikana ukiwa umefungwa kwenye kiroba. Mpenzi mtazamaji, kama unavyomuona hapo pichani akiwa amepiga simu alimpigia simu mke wake, afu picha ya pili inaonekana kwamba gari lake lilichomwa moto, afu picha ya tatu inaonekana hapo mpenzi mtazamaji mwili wake umepatikana kwenye kiroba. Haya, afu kwa chini hapo nakwambia mwanahabari Mtanzania akimbilia Finland, serikali yasema ni usanii na ni upuuzi. Ukurasa wa pili pia unaweza kuipata hii hapo habari. JPM wasaidizi wangu wameanza kunielewa. Afu chini hapo anakuambia maswali matano kutoweka mwanafunzi UDSM. Ukurasa wa pili unaweza kuikuta hii hapo habari mpenzi mtazamaji. Afu kwa upande wa juu hapo anakuambia wananchi wachukua maiti na kuibwaga katika kituo cha polisi. Rwanda yapiga marufuku adhana katika misikiti. Mpenzi mtazamaji, hiyo ni nchi ya Rwanda sasa. Wanakuambia ni marufuku kufanya adhana katika msikiti. Mpenzi mtazamaji, hicho kitu kweli kinaweza kikawezekana, lakini ndo habari za huko nchini Rwanda. Mpenzi mtazamaji, katika kurasa za nyuma wanakuambia hii kali TFF ya mwaga ugali, Wambura amwaga mboga. Pia nakwambia Mfaransa Simba awapa mikoba Boko pamoja na Okwi. Hilo ni gazeti la Mwananchi mpenzi mtazamaji, katika kurasa zake za nyuma. Ni kamati hili hapa Sauti ya Watu Tanzania Daima wanakuambia Lissu mwili wangu umejaa vyuma, asema bado hajawa tayari kurudi nyumbani, familia yazidi kulia na bunge limpatie matibabu. Kama unavyomuona hapa Tundu Lissu akiwa katika baskeli hapo mpenzi mtazamaji. Afu hapa chini nakwambia polisi wajiapiza maandamano ya Mange Kimambi. Kamishna asema asiyejua kufa achungulie kaburi. Ukurasa wa 5 unakutana hii hapo habari. Pia nakwambia mwanamke ajilipua kwa Magufuli. Ukurasa wa 3 pia inapatikana hii hapo habari mpenzi mtazamaji. Afu nakwambia walimu 16 watumiliwa mkasi. Afu Rwanda yakataza azana misikitini. Afu kwa juu gazeti lako hili hapa la Tanzania Daima wanakuambia mwili wa miliko wa Super Sami wakutwa kwenye viroba. Afu nakwambia askari mbaroni kwa kudaiwa kufanya mapenzi kituoni. Afu nakwambia Wambura apigwa maisha ajibu mapigo. Hilo ni gazeti la Tanzania Daima. Tukirudisha katika ukurasa wake wa nyuma hapo nakwambia Wambura apigwa maisha ajibu mapigo. Alafu nakwambia uzinduzi wa Diamond usipime Nairobi. Ukurasa wa 21 unakutana hii hapo habari. Pia nakwambia Simba kamili Port Said, Yanga Sport Club yatiwa chachu kuwaua Township Rollers. Hilo ni gazeti la Tanzania Daima mpenzi mtazamaji, katika kurasa zake za nyuma. Nikamate Nipashe sasa wanakwambia benki yakopesha wateja bila riba. Hakimu aona aibu kesi ya Malinzi. Pia nakwambia JPM ataka ulinzi kwa watekaji. Afu nakwambia makamu rais TFF afungiwa maisha. Ukurasa wa 32 unaweza kukutana na ile hapo hii hapo habari. Afu hapa pichani unamuona huyu hapa msanii wa hip hop Afande Sele akiwa na Rais JPM siku ya jana hapo baada ya kuhamia katika chama hichi hapo cha CCM mpenzi mtazamaji, na Rais Magufuli akimpongeza hapo wakiteta jambo. Afu hapa chini wanakuambia matibabu Tundu Lissu ni bilioni 1. Ukurasa wa pili unaweza kukutana hiyo hapo habari. Alafu kwa juu hapo nakwambia mwili wa tajiri miliki wa mabasi waopolewa kwenye viroba. Ukurasa wa pili unaweza ukaipata hiyo hapo habari na ukaisoma kwa ndani zaidi mpenzi mtazamaji. Alafu kwa nyuma tukigeuza gazeti la Nipashe wanakuambia makamu wa rais TFF afungiwa maisha, wakili wake asema haitambui hukumu hiyo. Alafu pia anakuambia Yanga yapandisha mzuka Botswana. Hilo ni gazeti la Nipashe katika kurasa zake za nyuma hizi hapo mpenzi mtazamaji. Nikamate Zanzibar. Gazeti la Zanzibar nakwambia Dr. Shein Zanzibar yapiga hatua utawala bora, asisitiza kuongezwa uadilifu, uwazi pamoja na uwajibikaji. Ukurasa wa pili Unaweza kuikuta hiyo hapo habari ya Dr. Shein, mpenzi mtazamaji. Alafu anakuambia waziri aagiza kupelekwa wataalamu mbadala Abdala mzee. Pia anakuambia mtoto ateketeza nyumba wanakwerekwe. Mpenzi mtazamaji, pia nakwambia Mjawiri haimiza weledi ufundishaji Kiswahili. Ukurasa wa 3 inapatikana hiyo hapa habari. Pia nakwambia kwamba yataka kamati ya BLW yatembelea kiwanda cha sukari Mahonda, yataka iruhusiwe kuingia soko la bara. Ukurasa wa 2 inapatikana hiyo hapo habari, mpenzi mtazamaji, katika gazeti lako ile hapo la Zanzibar. Tukigeuza katika kurasa za nyuma hapo anakuambia mafunzo ya New Star wababe ligi kuu. Pia anakuambia Tawakali awapa somo walimu wa michezo Zanzibar. Conte Baka wametuvuruga. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Zanzibar. Kwa pembeni hapa nakwambia Simba yatua Misri. Ni gazeti la Zanzibar katika kurasa zake za nyuma. Nikamate gazeti la Uhuru. Uhuru wenyewe nakwambia JPM walindeni wawekezaji, aagiza wafanyabiashara wadogo wasinyanyaswe. Ukurasa wa 6 unaikuta hiyo hapo habari. Afu nakwambia upinzani sasa ndembe ndembe. Madiwani watatu Chadema kafu wahamia CCM Mtwara. Wanachama 27 NCCR Mageuzi wajisalimisha kwa polepole. Pia nakwambia Kinondoni yapata vituo vya polisi vinavyohamishika. Ukurasa wa 6 unakutana hii hapo habari. Kwa juu hapo nakwambia wazee wa Chadema nchi haiwezi kwenda mnavyotaka nyinyi. Pia nakwambia Moi azushiwa kifo, JPM ampongeza Afande Sele. Alafu nakwambia kinara wa uigizaji wageni anaswa. Ukurasa wa 2 inapatikana hiyo hapa habari. Tukiligoza gazeti la Uhuru katika kurasa za nyuma hapa wanakuambia Wambura afungiwa maisha. Mwenyewe asema ni mkakati. Ukurasa wa 31 unakutana hiyo hapa habari. Pia nakwambia JPM ampongeza Afande Sele. Djuma tutapambana hadi tone la mwisho. Hilo ni gazeti la Uhuru katika kurasa zake za nyuma hizi hapo, mpenzi mtazamaji. Nikamate gazeti sasa jingine hili hapa la Mtanzania. Wanakuambia unyama mwingine, mwili wa mfanyabiashara kumradhi, wanakuambia mwili wa mfanyabiashara wa mabasi aliyotoweka na gari lake kuchomwa moto ndani ya hifadhi ya Serengeti wapatikana mtoni. Kaka wa marehemu polisi Mwanza Mara waelekea tukio lilivyokuwa. Waelezea tukio lilivyokuwa, mpenzi mtazamaji. Ukurasa wa 4 unaweza kuikuta hiyo hapo habari. Na kwenye picha hapo unaona kiroba hichi hapo, mpenzi mtazamaji, ni huyu hapa mfanyabiashara maarufu jijini Mwanza mwenye magari ya Super Sami akiwa mwili wake umeokotwa, mpenzi mtazamaji. Kweli wanakuambia ni unyama mwingine huu hapa. Alafu kwa chini hapo wanakuambia maandamano yazidi kuipasua kichwa polisi, JPM wengine wameanza kulewa amani. Ukurasa wa 4 inapatikana hiyo hapa habari. Pia nakwambia mahakama yaonya jamhuri kesi ya kina Malinzi. Ukurasa wa 2 unaikuta hiyo hapa habari. Alafu kwa juu hapa nakwambia mwandishi Ngurumo nimepewa hifadhi Finland. Ukurasa wa 3 unaikuta hiyo hapa habari. Alafu nakwambia Messi alikuwa mwamuzi Chelsea pamoja na Barca. Ukurasa wa 23 habari hapo inapatikana, mpenzi mtazamaji. Ukigeuza Tanzania katika kurasa za nyuma nakwambia kimenuka TFF Rick Ross kutikisa Kenya. Ukurasa wa 20 inapatikana hii hapo habari, mpenzi mtazamaji, huyu hapa Rick Ross kuzuru nchini Kenya. Nikamata gazeti hili hapa la Jamvi la Habari, wanakuambia jinsi Chadema walivyomtesa naibu meya wao. Ukurasa wa 4 unaweza kuikuta hii hapo habari, mpenzi mtazamaji. Alafu pia nakwambia JPM hawakuna wajasiriamali, Afande Sele hatua CCM. Ukurasa wa 24 unaikuta hii hapo habari. Tukiligeuza kwa nyuma Jamvi la Habari hapo nakwambia Wambura Kwishnei afungiwa maisha kutojihusisha na soka, mwenyewe aibuka atema cheche. Mpenzi mtazamaji, anakuambia Afande Sele kujiunga na CCM, Shetta awapa na saa wanamuziki. Ukurasa wa 23 inapatikana hii hapo habari. Ni kama gazeti la michezo sasa hili hapa ni Bingwa. Gazeti la Bingwa linakwambia Simba yafichwa Misri. Matajiri Msimbazi waahidi kuwatajirisha wachezaji wakiitoa Al Masry. Pia nakwambia Yanga ishindwe yenyewe. Wapenyezewa siri za kuwachabanga Township Rollers wachezaji Viongozi ni full shangwe Botswana. Umeona? Afu nakwambia Salah yaongoza Maarabu, Salah aongoza Waarabu England. Ukiligoza katika kurasa za nyuma gazeti hapo la Bingwa nakwambia hawatabiriki, hawatabaki salama. De Bruyne apania ubingwa mikononi mwa Man United. Alafu nakwambia Conte atua PSG na Kante pia. Hapa nakwambia mpenzi mtazamaji kwa juu kwamba msicheke Chelsea, tatizo ni Messi. Alafu nakwambia si mmeona alipongeza hapa nakwambia Simeone aipongeza Sevilla kuibomoa Man United. Hilo ni gazeti la Bingwa mpenzi mtazamaji. Nikamate gazeti jingine la michezo ili hapa la Mwanaspoti, wanakuambia mbinu za Yanga za tikisa, kimenuka Wambura TFF, picha limeanza. Mzungu kashtukia mitego ya Al Masry. Alafu nakwambia ile forward ya Alimao imerudi Arsenal. Hilo ni gazeti la Mwanaspoti. Kwa nyuma hapo ukiligeuza wanakuambia kocha Conte amwambia hivi leo ni Messi. Kama unavyoona hapo Messi mpenzi mtazamaji, katika gazeti ile hapo la Mwanaspoti. Nikamate gazeti la Kiu ili hapa. Gazeti la Kiu wenyewe hapo moja kwa moja kabisa wanakuambia kwamba aliyejiteka demu wake ana siri nzito, kuna msululu wa watu kujiteka. Umeona? Afu kwa juu hapa anakuambia kumbe Mobeto ni black pure. Afu anakuambia akijichanganya Diamond tutampeleka kortini, serikali hiyo. Afu ukigeuza kurasa wa nyuma gazeti la hapa la Kiu anakuambia nani atapigwa, atapigwa nyingi. Afu nikwambia ni makilikili na kaswinda. Afu nakwambia mastaa waliofulia na kutangaza na kutangatanga tu. Umeona mpenzi mtazamaji, hilo ni gazeti la Kiu. Nikamata gazeti jingine la Udaku ili hapa la Ijumaa. Ijumaa wenyewe nakwambia tajiri Bongo ajiua kwa risasi, amwachia mkewe ujumbe wa kusikitisha. Kisa somo ukurasa wa 5, unaweza kukutana hiyo hapa habari ndefu kabisa hapa. Nakwambia msichana huku akiwa mtupu, msichana adondoka na ungo, anyolewa nywele. Alafu nakwambia Wema pamoja na Diamond wamaliza Zari Nairobi. Mpenzi mtazamaji, ukigeuza katika kurasa za nyuma wanakuambia Yanga pamoja na Simba karata yao ya mwisho ni hii. Jose Mourinho amkingia kifua Sanchez, kiungo Mrundi azichambua Simba pamoja na Yanga. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Ijumaa ambayo ndio linakamilisha magazeti ambayo nilikuwa nimekuandalia siku hii hapa ya Ijumaa ya Machi 16 mwaka 2018. Mpenzi mtazamaji, endelea kutufuatilia katika kurasa zetu mbalimbali, ukianza na Facebook sisi tunapatikana kama Mkatavi wa Katavi, kwenye Instagram tunapatikana kama Mkatavi TV, na usiache kusubscribe hapa neno zuri ambalo limeandikwa subscribe, au kama kwako limeandikwa Kiswahili basi utaona limeandikwa fuatilia. Cha kufanya ni kulibonyeza tu ile hapo neno na utakuwa tayari umeshajiunga na channel yako hii hapa nzuri kabisa ya Mkatavi TV, na utakuwa unapokea magazeti kila siku alfajiri hapa hapa katika channel yako nzuri kabisa hii hapa ya Mkatavi TV. Nikutakie Ijumaa njema na siku njema mpenzi mtazamaji, asubuhi njema kabisa.
Damka na magazeti na Mkatavi TV.